Wapendwa wangu wafuatiliaji wa kipindi cha Funguka Extra kutoka Simamia TV, waweza kuniita Lexa na kuaga nawe hapa kwenye kipindi hiki nikikuletea mada kadha wa kadha. Na siku ya leo basi nimekuja na mada moja isemayo, ni kitu gani ambacho ukipewa hata uwe na hasira kiasi gani utakipokea? Natamani kujua watu wa eneo hili wakiwa na hasira wanapenda vitu vya aina gani? Je, na wewe ukiwa na hasira unapenda kitu gani? Ukipewa kitu gani basi utakipokea? Basi usisahau kutumia komenti yako hapo nijue basi na wewe unapenda nini. Unataka kujua na mimi napenda nini? Basi tune hapo mpaka mwisho. Kitu pekee usisahau kusubscribe, bonyeza notification bell ili uweze kupata update mpya kila siku. Mambo vipi?
Poa.
Nikuite nani?
Faisha mnyama hapa.
Sawa bana mnyama, na swali langu jepesi tu. Let's say umechukia sana, ni kitu gani ambacho ukipewa hata uwe na hasira kiasi gani ni utakipokea?
Maji ya kunywa tu.
Maji ya kunywa. Kwa hiyo wewe kukwaza kukupa maji ya kunywa unapoa.
Ah, mimi fresh.
Ya kitu ambacho hata nikichukia napokea. Yaani sasa hivi nikipiga ngumi ba!
Chukie vipi?
Nikipewa kitu afu na relax. Dai sio nipe embe dodo. Embe dodo. Embe dodo.
Kwa hiyo ukipewa embe wewe hasira zako zinaisha.
Yaani nakuwa very very kabisa. Yaani mimi hata kukupiga ngumi siwezi kurudishia tena ukinipa embe dodo. Embe dodo sio kitu kingine.
Lililoiva vizuri kabisa au bichi?
Sio mbichi nitakuzingua tena. Embe dodo.
Binti yangu.
Binti yako?
Mm.
Binti yako yupi huyo?
Mwanangu, anamaanisha mwanangu.
Mwanao. Yaani ukipewa mwanao ndo hasira zinaisha.
Kabisa.
Kwamba una mtoto. Sasa ukipewa huyo mwanao hasira zinaisha kivipi yani?
Kwa sababu ndo faraja yangu. Yaani nikiwa na hasira, nikiwa na nini, nikipewa yule pale ndo faraja yangu, kwa sababu ndo namuona kama mama yangu, ndo kila kitu kwangu.
Ana umri gani?
Mdogo, ana miezi 6.
Da, hiyo nayo kali. Ila sawa, pesa, ukipewa pesa utafurahi.
Kuna maneno tu anaweza kukuongelesha ya kukuliwaza, kupunguza zile hasira basi.
Kuna maneno. Kwa hiyo unamaanisha kwamba wewe hasira zako zinaweza kuisha kwa kupewa maneno.
Au akakumua tu mkatoka labda mkaenda mkakaa mahali mkazungumza, ukapoteza muda mbali mkanywa hata bia mbili tatu.
Sasa nichukue lipi kati yao? Nichukue ile kunywa bia au nichukue tu maneno story kama story?
Story pia zinakuliwaza, unakuwa unasahau vile vitu ambavyo vimetokea.